Kings FM Sayari. Haya ni matangazo ya jioni, tunakuunganisha pamoja.
Jeshi la Polisi Nchini Tanzania lawakamata baadhi ya vijana waliojitokeza kuandamana kupinga mkataba wa ushirikiano wa uendeshaji wa bandari kati ya kampuni ya DP World na Tanzania, huku wadau wa demokrasia nchini wakisema ni ukiukwaji wa katiba ya nchi.
Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya Makete imeanza kazi ya kuwezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 44 wilayani humo.
Mwanadiplomasia mkuu wa China amesema chanzo kikuu cha msuguano kati ya uhusiano kati ya China na Marekani ni mtazamo mbaya wa Marekani kuhusu nchi yake.
Na mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika amesema hatua ya serikali kuipa kipaumbele sekta binafsi katika bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2023/24 itasaidia kukuza uchumi wa nchi.
Msikilizaji waweza kufuatilia matangazo yetu kupitia masafa ya FM kwa kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania na nje ya mipaka kwa njia ya internet. Taarifa hizi utazipata pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram kwa kuandika Kings FM, ama tembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.kingsfm.co.tz. Unaweza pia kutusikiliza kwa mtandao kwa kupakua application ya TuneIn na Radio Box katika App Store na Play Store. Kwa simu ya kiganjani tutumie maoni yako kupitia nambari 0747 130 140. Mimi ni Imani Henrik.
Na mimi ni Dora Kacheche.